Alikuwa anaenda kutolewa, alitombwa na mwanaume. Hii takataka hii.
Hata heri ule wa US mwenye walienda naye kwa hotel kama Otuoma ako hai.
Imagine. Eri ule hata alimpatia kitu. Hii ni chokora. Alafu unajua hapa kwa cameras anajifanya ati she's such a good woman, ati sijui a virtuous woman wapi? Virtuous woman wapi? Na ni wewe ni utumishi kwa wote.
Kuna mali ya kulipwa? My God.
Yeah.
Wa?
Na Don Palace ameoa, ako na bibi.
Bibi ya Don Palace ninamtumia kila kitu.
We.
Guys, ndio nimenunua keki na ngoja masaa ya live ya Diana.
Nani Black Forest? Kama hauna
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
That's how we are going to operate. Ai.
Wanasema urudi.
Ya, sasa yeye afanye tu nini yake, aendelee tu na nini yake, kiburi yake. Sisi tuko na bipolar, watu wenye wako bipolar tuna hii ni bipolar inafanya sasa. Hivyo tu. Una select huyo mwenye amekaa hapo anangoja kupatiana unga hivyo. Hivyo ndo vile tuna deal na yeye. Ati twende kwa Bansi. Kwani Bansi yako wapi?
Wanasema walipata akaunti ya Bansi.
Ah, Bansi tunamngojea siku ya game. Si Bansi ako na game. Bansi ako na game. Mimi ndio nilitumia mpaka huyo Bansi pesa. Ati Bansi anakuja kusema ati hakutumiwa pesa. Yeye tunamngojea wakati wa game.
Yaani hawa huyu Rachel, mimi alichoniuzi ni kukosa adabu. Wanawake na akili zao timamu, tulikaa tukakesha. Mi waga sio mtu wa kukesha, na tulikesha kwa sababu ya Diana na JB. Tunawachangia leo hii wakatuona sisi wote ni wenda wazimu, hatuna akili. Hapana, Rachel umemkosea sana JB na Diana.
Ati wanatusi, hebu niambie nani anatusi nisikie wanatusi nini? Nani anatusi? TD, hebu unmute tusikie.
Yaani watu inabidi
Yaani watu inabidi love emoji, love emoji, love emoji. And we just
Nani Zobu Zobu nisaidie kuzoom ndio iko rahisi kwangu kwa kuripoti.
This guy has one bought your unga. Mnapelekwa na unga
Analala kwenye kitanda hana hata pesa ya unga. Imagine these people, yani they are being used with these fucking shit people here. Wewe uko hapo na
That is manipulation.
Tuma hii tuma
It is by
That is manipulation. Hata kununulia watu unga
You don't mind being used.
Aya, sasa mumselect.
unawamanipulate.
Akiwa hapo mna select hiyo account ya Nyakabondo ndio mreport sasa. Very good. Vile amepanda hapo, hiyo account yake ndio tunataka hiyo backup. So mna report account yake, endeni mreport hiyo account yake akiwa kwa guest.
Hata hao wenye wananunuliwa unga wanatumiwa. Kweli watu hubeba watu vibaya aje hii platform.
Aya guys, tuende nalo, tuende nalo.
Ya yeye ndio tunataka account yake. Yeye ndio tuko busy na account yake. Hiyo account yake ndio tunaendea hiyo backup.
Nyanya Kabondo, tuende nalo wadau.
Ya Nyakabondo backup.
I swear to God. I'm not doing it.
Don't leave it. Don't put it on private.
I'm not doing it. I swear to God. I swear to God. Nifungue ingine kesho. I'm not doing it. Do it, guys. Do it. Angusheni, angusheni nifungue ingine kesho. Do it, guys. Do it.
But the man said say something. Ngoja nikwambie the minute. The minute wait. The minute let me say something. Unaona watu wa kusema reject. Okay. Hata kama ina as much as mimi simjui Diana Rose is that much. Walimuuliza Diana Rose. Twende tu report account ya Nyakabondo. Hakusema anything. She did.
Didn't say nothing. Hakusema anything. So these people will take it personally kwa wao wenyewe. Nilikuwa kwa hiyo live, nani huyo Diana Rose hakusema chochote, hakusema wakuja wa report account yako ama ya Nyakabondo. Ali mute.
So my question is, account yangu inaripotiwa nimefanya nini? What have I fucking done?
Yeah, because nilikuwa hapo watu wakauliza, kwanza kuna hapo na mtu akauliza, twende turipoti account
No, she said it with the one. I swear to God. I have the record, why not?
amesema then okay.
Paka Menes aliitwa mwizi.
Okay, amesema leo but
No, I swear.
Fanya hivi,
jana hakusema.
Why do you fear?
uliniita mwizi.
I swear aliitwa mwizi.
Report. Sasa nimegoja me the one. Wacha ni get personal.
Wait.
Report account yangu uliniita mwizi. Report.
Yeah, aliambiwa the Menace ni mwizi, hata si Mkenya, ni Mnigeria.
Report ianguke, kesho nifungue ingine.
I swear to God.
Yeah, she said it. Okay, leo jana hakusema.
Yes, I swear to God.
Na usisahau kupigia embassy wakuja wanirudishe Kenya.
Wakuchukulia passport.
Menace, mimi sina haja na wewe. Tafadhali wacha kujiingiza kwa vita yenye si yako. Huyu anatafuta relevance tena na mimi. Mi sina haja na wewe.
Hebu wacha tuone Kiburi FC na Bipolar FC gani ndio wazito.
Walai
Zobu zobu mute, mute.
I'll bow down to that woman. Ndaenda nimtumie lao nimwambie
We TD, onesha watu kuripoti please. Onesha watu mara ya mwisho kuripoti. Wanauliza hapa kwa comments. Kuja kwa big screen. Ni select scamming nani? Bibi Nyara Obama.
Sikiza, ona. Ona nani Menes mwenyewe amerudisha account private.
Amerudisha account private tena.
Mbona amerudisha account private na vile ako na kiburi?
Amerudisha account private tena eh.
Mbona kama yeye anajipiga kifua angeacha.
But nilikuwa nisha mfollow, so tunaweza ona nilikuwa nisha mfollow.
Because hiyo notification imefika kwa sababu ya Monster. Unajua Monster ni moderator wake. Ukinini?
Eh, haya.
Yeah, amerudisha private.
Unaona Monster, ona Monster amedrop. Monster amedrop eh.
Si unaona amemdrop because anajua ametumiwa nini, ametumiwa hiyo alert kutoka kwa moderator wake huyo, ndio maana amedrop.
Haya ona.
Yeah.
Yeah.
Sasa
Haya ndio watu mnaenda hivi wadau, mnaenda hapa, acha niwaonyeshe. Unaona kwa hii arrow. Ngoja.
sisi tumekubali, sisi ni bipolar nao
Haya ndio hiyo.
Yeah, si
ni kiburi,
Hapo. Alafu sisi it's
tumekubali for sure.
twende nalo.
bipolar walking guys. Yeah.
Yeah, this is bipolar working, please. Please excuse us.
Exactly.
It's bipolar, please.
It's bipolar working. So, yeah. We are fighting with mental illness. Na imetuonyesha tufanye hii ni bas guys, andikeni hapo team bipolar. Sasa mnakuja hivyo alafu mnakuja hapa chini kwa Nyakabondo hapo.
Yeah, yake akaunti ya Rachel ndio tunataka, akaunti yake ndio tunataka hiyo Nyakabondo.
Then unaenda next. Yeah. Sasa from here mkitaka kuna wale mweke wengine waende kwa fraud, wengine kwa fraud lazima uexplain, unaona? Haya, uandike reason. Haya, wengine waende kwa hapa kwa nini harassing and bullying hapo. Alafu una anything unasema someone I know is being hapo, alafu una submit.
Exactly, hiyo ndio ni rahisi. Someone you know is being bullied.
Hiyo ndo rahisi kile is being bullied, yeah.
Yeah.
Hivyo hivyo.
Yeah, bullying ndio poa.
Then tunarudia tena.
Yeah, bullying.
Yeah, hiyo ya bullying ndo rahisi. Haya, we go again.
Yes.
Haya, tunaenda hapo.
Come on, that's the right one.
Eh, yes, hiyo ndo rahisi. Haya, alafu unaona host, alafu unakuja kwa huyu Nyakabondo huyu hapo. Alafu unakuja hivyo next. Alafu harassing and bullying. Then someone I know hapo.
Wewe wacheni niwaambie Friday kila mtu akuja hapa 500
Hapo. Haya, then submit.
chezi
Haya, then done. Hivyo. Guys, tuende nalo, tuende nalo, tuende nalo, tuende nalo. Si mumeona at least.
500.
mimi mwenyewe.
Msidanganywe guys, kwani mnanunuliwa na 500 for Christ's sake.
Hi,
Wa team bipolar, team bipolar, twende nalo, twende nalo, twende nalo, twende nalo, team bipolar, twende nalo.
You know there is no need kuamsha mtu account ambayo ni innocent. Mimi nimemjua the minute kabla hata ajue kuanzisha live. The man has never insulted someone on this live.
Report mtoto mwenye anaripoti account yangu, go fucking ahead and I don't give a fuck anymore.
Maana tu aongei guys. Tunamjua.
Mnaona vile anatusi ni poa, wacha atusi hivyo. Sa ile anatusi hivyo is good, so the reports make sense. So mwacheni aendelee kutusi.
Mwache aongee. Acha niweke sauti.
Wanaripoti ya Rachel, why guys?
Cindy ako hapa, si nataka kusema nini guys? Cindy umefika.
Venye ameket married. Congrats Cindy.
Ngoja na kurudisha nani? Wacha nipandishe Cindy for one.
Wakikufungia account kuja nikufungulie.
Yeah.
Wow.
Ati Cindy, sema tena Cindy.
Wasikutishie, mimi yangu si wali ripoti ikakuwa permanent but ilirudi. Hata ikuwe permanent, come my friend, I will it for you.
Tena tutafunga. Tena ikipata tutafunga. Hiyo ndio kazi tutafanya. We are very idle.
Hata ikiwa permanent, kuja nitakurudishia account. Achana huyo
Cindy yangu imeenda permanent.
Ai, Wanakutishia juu ya account.
Cindy umesema nini? Cindy tumesema DAD.
Wanakutishia. Come, I will take it back for you baby.
Yes, usiogope Cindy.
Imagine njaa ikiongea.
Wacha nikwambie njaa, huyo ni njaa, hiyo ni njaa imempeleka pale.
Angalieni venye njaa Hiyo ni njaa eh.
Yeah.
Ni njaa, achana na yeye. Huyo ni njaa.
Hiyo ni njaa tunajua hata tumpei attention.
Ananunua mboro, ananunua mboro na
Sisi tuko na all the time.
Imagine
Aenda atibu kuuma kwanza maneno zake.
Aenda akatibu nini yake kwanza na huko.
Atibu kuuma kisonono.
Huyo ako mboka. Siku hizi tunaelewa watu wa mboka. Siku hizi tunawaelewa. Hata tushughuliki na wao.
Ikianguka. But the one, let me promise you guys. Wakiripoti akaunti yangu ianguke,
Nako na mashavu. Unafikiria ni kuhusu.
I swear to God.
Haitaenda na kuambia.
Wakiripoti akaunti yangu ianguke, ndatumia mtu account round tano.
Mtu anakutishia maisha na account, si aseme kitu ingine.
Hivi
Aseme kitu ingine. Ikiwa
Ati account.
Huyo hata usijaribu kurespond.
permanent kuja nikurudishie.
Mimi nimefanya nini? Mimi hizi vita zinihusu.
Huyo ako njaa,
Hizi si vita
Mm.
Ati akaunti yangu wa report, reportini guys, go ahead. Ai, mnani
Mtu ana nini report hata hawezi hata patiana unga hata ya 200.
Unaona ni njaa. Umekuja kutafuta unga TikTok.
Anataka
Watu wanatumia unga.
Mimi nipatiane unga nifanyie nini? Sina haja na unga mimi.
Anataka kudinya mjane na ufupi kama stool.
Mtewana, hebu gojea. Pindi ile siku kwa street nilipatiana unga ya how much?
Ati watu wanaongea vile ati kupatiana unga. Sasa kupatiana unga ni kitu mtu anakuja. Si tunajua kwa nini wanaume wanapatiana nini? Wanapatiana unga.
Sijui kama ni leo imehappen but Diana Rose hakusema akaunti ya mtu iripotiwe, to be honest. Hapo namtetea.
Saa hii si nimekuwa kwa hiyo live.
But nini jana, I think jana majuzi hakusema anything.
Account sahihi. Wewe unasema
Haitaenda babe, niko hapa.
Haiendi.
Ile siku si nimerudisha ile akaunti ya ile msichana dakika ngapi?
Menas, babe wangu ako hapa.
30 minutes.
Akaunti yako iko bana. Babe wangu ako hapa.
Sasa Hakuna nguvu ya kuongea kwa
30 minutes na
Master ameenda kunyonya kisonono, anaongea nini na yeye?
Hakuna nguvu ya kuongea kwa background jamani.
Ananyonya kisonono kwa nyumba ya mwanamke, hata hana akili.
Jamani, usikize. I swear kuna recording iko.
Unasema King Master anafanya?
Ananyonya kisonono kwa nyumba ya mwanamke.
Wewe Chidisi, tutoe ile chai, tutoe ile chai. Sasa hivi anza kupiga kelele na bibi yake. Tumwage ile chai saa hii.
Tutoe chai.
King Master ni mtu wa kuongea mbele ya watu.
Mimi naweza
Au! King Master.
He, nimekuja
Unataka mwanze kumana na huyo bibi yako huyo saa hii, tumwage chai saa hii. Mtu anishike.
Ndio nimetoka kazi, nasikia tu watu wa njaa wakiongea. Hii TikTok kabla ikuje mlikuwa mnakula wapi ndio useme ati mtu hata atoi cha ati atoi unga.
Guys, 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 ona tumepoteza focus. Tulikuwa tuna report account.
Tusisahau, let us not sahau tunaenda kwa Don Palace.
Tuendeni kwa account yake. Don Palace na account ya Rachel.
Yeah.
Yeah, wacha tu na hizi
Watu wangu wa bipolar, watu wangu wa bipolar, tuende nalo, tuendeni nalo, tuendeni nalo.
Eh, to focus guys.
Watu wangu wa bipolar.
To focus.
Ehe, tuendeni, let's focus, tuende nalo.
Chai baadaye.
Chai tutatoa naye. Chai tuko nazo mingi sana. Tunatoa.
Chai iko na masaa yake. Saizi sisi ni bipolar for bipolar.
Bipolar for bipolar.
Tuende nalo.
Tunaenda. Ehe. Mwanasema aendi mumumute hapo, nimemwona hapa. Enda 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 ukasimbu huko kwa nani? Huko kwa Menes. Kimbia. Upatiwe 50 bob alafu irivasiwe tena. Kimbia.
Kia unga ya 500 ndio unaona anakuja hapa. Twende simple huko.
Fikiria ataipata tu huo mwenye anasema ati hatuendi. Yaani mnanunuliwa hadi na unga. I've never seen this desperation, my God.
Endeni kwa Don Palace muandike huko reject Don Palace kwa comment section.
For Kenya. For English, press 1. Please be advised that you must have the passport and DS-160 confirmation number of each applicant available when you speak with an operator. This call will be recorded for quality purposes. To review the full version of the privacy policy, please visit www.usvisa-info.com. Please have a pen and paper available to write down confirmation numbers and other necessary information.
Haya, napigia embassy.
If you are a first-time user to this service and
Hajasema amutiwe. Ndio unataka umute, tumekumute.
press 3. You have selected Immigrant Visa Services Overview.
Kuna mtu anauliza atauza marashi sanga.
Guys, na mutap tap jamani. Tapuru tapuru.
Wenda wazimu tumepatana huko.
Hapo tumekubali. Tumekubali sisi tuko na bipolar. Tumekubali.
Tumeachiliwa. Leo tumekataa kumeza dawa.
Tumeachiliwa. Leo hatumezi dawa. Kaende kaende.
Hii ni bipolar group of schools.
Tushukuru ndugu yangu.
Ehe, bipolar group of schools.
Yani imagine Shari una take your time unasaidia mtu juu ya msiba alafu anakuja anaitana bipolar.
Imagine.
Do you know watu wengi hata walikuwa wanatoa hizo pesa juu ya jina ya D.
Imagine.
Mi kwanza nimesaidiana sana juu ya jina ya D.
Very ungrateful fellas.
Na mkinione ule mwingine kono wa mafuta mniambie.
Hapo sasa.
Waonyeshe bipolar ni nini
Hiyo sita
Mimi wacha niwaambie watu labda wajui kwa nini niko na hasira.
mnanunuliwa hapa na unga.
Imagine I had lost my job, lakini wakati niling'ang'ana nikachanga. Eh? Msinikumbushe.
We, mimi mpaka nilifanya kufuliza. Bipolar yangu iliniambia fuliza, nikafuliza.
reset. Haya, break TD. Waenda kwa Don Palace, andika kwa comment section reject Rachel, reject Don and report the
Yeah, commercial.
Yes.
account. Okay? Watu wa bipolar, nyinyi tunatuma wenzetu.
Nani Katrina, tuendelee na bibi ya mchezaji.
Kuna hiyo kuna hiyo nini Nini, wacha ngoja kwanza. Ninatafuta majina kamili za Menace. Si tuko na yeye hapa US.
Nakwambia this time wametouch the wrong button. They are
Hata nini?
Yeah.
knocked on the wrong door.
Nani sijui atakuja kumtetea US.
Tuko hapa na yeye.
Phone store tulishamalizana naye, mwenye anaandika kwa phone store. Hiyo tulishamalizana naye.
Nani tena amebaki?
Sasa hawana wameacha kusikiza wameacha kusikiza ngoma.
Nani ametoa comments? We, nani ametoa comments?
Sasa wanatuzoom.
Eh, wametia baridi.
Let me get the nini, the next one. Nini wapi huko nini inafanyika?
Person kwa hii jarazani.
It's not about being the bigger person. Malisafi, this one is my complicating things. No, it's not about being the bigger person. Rachel should just let things slide na nyamazia
Ehe.
Yeah, anyamaze, awache slide na anyamaze.
hapo. Asiendelee the more ana nini? The more he nini charaza, the more vitu zina escalate.
This is weakening Rachel. Guys, watu wako na akili watajua wazi this is weakening Rachel because of a brand.
Nothing to do with that. Anything to do with a bigger person at all.
It's not about being a bigger person.
Nimesikia mahindi ya marafu
Mali safi.
End it where it started.
Cleopa ni gifta wako mzuri Sana, lakini
If she continues with this,
the moment akifungua mdomo hivi, utasema hiyo pesa hata afadhali angepewa adui.
if she continues with this kitamramba, you know Diana Rose will go below and under. Not even below, under.
So umejua Rafamuli, mwacheni
Kumaliza.
Rafamuli, I want to tell people.
Yes, rais wangu,
Rafamuli, mwacheni kudanganya Rose, mwacheni kudanganya Rachel because mko na issue na Diana Rose.
Thank you.
Absolutely. Hao ndo wanamchocha.
Thank you, Malisafi.
Kudanganya Rachel na because mko na issue na Diana Rose. Umesikia?
Nimekuambia aje? Yaani ni Nyakabondo tektotar all the way tano tena.
Ndio nakwambia baby boy.
Yes.
Wacheni kudanganya Rachel because mko na issue.
Call me baby boy.
Mimi I will tell Rachel the truth hata kama atanichukia. Wacha nichukie Rachel, mimi nakutakia mazuri.
Ehe.
Stop this fight.
We are going to deal. Mtu akikata akijifanya ako na kisogo eti anataka kutuonesha vile lazima atafanya na Rachel, tunawaanika na hizo relationship zenu hizo tu. Ati kwa sababu unatombana na Rachel Otuoma, ati sasa Rachel Otuoma atakuja kututusi hapa juu unamtomba Don Palace. Chekesha. We are here. Tuko hapa na we are going vile mnatuletea ndo vile tunaenda. We are now moving in the same tempo vile tunafaa kumove. That energy.
Updates, updates, updates.
Haya, tupe update.
Diana, Lady Jacqueline anasema amepigia hiyo company.
Chekesha, chekesha. There is nothing she has done. Imetoka kwa simu na hiyo company. So mwambie followers wake.
Amepigia hata Rachel kumwambia aende pale, amepigia hata Rachel kumwambia aende pale.
No, saizi anapigia the other company.
Which one?
Ana ile Safari something.
No, hiyo ndio nimetoka kuongea naye.
Hata akipiga it is too late. Si watu wako kwa mtandao.
This is the owner. This is the owner that I've talked to right now.
It is too late. Si hao watu wako kwa mtandao, watu wanaona hizo clips. It is too late.
Yes, haya tuende kwa Donde, tunaenda kwa huyo mtu wa adequate ndio nimetoka kuongea
Unajua D
Anapigia landlord
naye.
D D
sasa.
Ehe.
huyu mnukamate anapiga simu, amepigia mama mwingine, anamwambia, I think ni wa adequate, anamwambia wewe ni the biggest bully kwa TikTok, na anamwambia titio kama nini negative, I mean like publicity, at it's also publicity, but again the videos of Rachel, you know that you're bullying Rachel, the videos of Rachel behaving bullying you, they are out there.
Eh, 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 eh. Si tumeshatuma the videos, period.
The videos are there. So Lady J, mimi nashangaa Lady J shida yake ni gani?
Si hatuna nini. Jacqueline hakuna kitu anaweza kufanya.
Hii ni vita gani anapigana mpaka amemuuliza vile ako involved na hii story, akamwambia alikuwa anataka
Hakuna kitu Jacqueline
Amemuuliza
kumjulisha ati wewe ni bully.
atafanya, na acha nikuambie, Rachel Otuoma akifungua live yoyote kuni address. Hey! Mimi Diana.
Ama we go to nini Lady J's account,
Ate, oh, tuendeni kwa akaunti ya Jacqueline mbio sahi,
lakini lazima muonyeshe venye wana nini venye wana report.
Bado hajapanda, bado hajapanda. Hata wakati amempigia simu nafikiria Rachel amekata, akajifanya ati anakuja, bado hajapanda. Niko hapa nawaambia kaa atapanda.
akuje mkimuona hapo tu hivi,
Lady J is looking for relevance. Anataka watu wote sahii waende kwa hiyo nini yake wamsikilize vile anafanya. That is what she's doing. At the end of the day atamwambia mchange.
mukimuona hivi, mukimuona tu hivi.
Diana, hebu achana na Ombewa. Hebu tufocus, achana nini Ombewa.
Haya,
Atiombewa anaambia Rachel aende pale amwambie kitu.
hebu fungua hapo Facebook,
Kwa nini hawezi mwambililia kwa simu?
chekesha.
Anamtumia kama mboka, anataka viewers.
Guys, guys.
Ya, kwa sababu unajua nini, amejua hiyo content ya kina pasta imeisha. Askari washachukua kazi yao. Wachana naombewa bwana. Hakuna kitu ambayo anaweza badilisha saa hii. Customers wako social media, kila mtu ako against Rachel Otuoma. Tuendeleeni na shughuli zetu. Ombewa wachaneni naye. Aende asugue mguu kwanza.
Haya guys, musisahau tuna nini, hii ni email ya hiyo company, mnaandika hivyo alafu unaweka @gmail.com.
Wacha nikwambie, sisi tunangoje.
Twende nalo basi, email, email, email.
Si huyu jamaa ameniambia anaenda kuongea na Rachel. Ni nini mnasumbuka kwa nini? Just relax.
Oh, sawa. Haya.
Ikifika tu Friday, kama hizi companies bado zinafanya kazi na Rachel Otuoma, guys, don't worry. Ile moto inaenda kuwaka kwa hii TikTok. Hamtakaa. Don't worry. Why you worried? Relax. Si sisi uzuri tumeinform the companies. It's not that we have not informed them. We have informed them.
We have already told them what is coming ahead. So that is what we are going to do. Haya, ndio huyo AfriQuest amenijibu. Hello Diana, we are very sorry. What?
Twende na guys na mtap tap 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 and admit the host. Mtap tap na mnihatie.
Hebu mtapuru, hebu mtapuru.
ChatGPT.
Ehe.
Ndio hiyo.
Ni nini?
Hiyo ni hiyo company wamenirespondia after
Email ya nini?
Yeah.
wameshaona video.
Hebu tusomee, haiko poa sana, tusomee, haiko yote.
Wamesema Diana, kindly allow us to have a meeting with Rachel Otuoma. We will revert on a personal level. We hope that we can make things right. We apologize. Thank you for the heads up.
Wow.
Yes.
Cause umetuma na evidence.
Yes, nimetuma na evidence.
Thank you.
Na US Embassy pia wamenirespondia. US Embassy na immigration wamenijibu.
Give me you, no, no.
Ehe.
Give me you, no, no.
Wow.
Give
Mtoto atijibu
Wow.
Ati Lady J
nyonyo koma.
no, no, no.
anapiga simu anasema it is TikTok High Court.
Give me you, no, no.
It is TikTok High Court calling.
Mommy.
Chekesha, who cares?
Mama.
Yeah.
Give me you, no, no.
Lady J ni kietu.
Who cares about TikTok High Court?
Mama. Give me you, no, no.
Ah, Travis, koma.
JP nyonyesha mtoto.
Hebu ni yani mnasikiza guy na nini niko kwa simu ingine. Guy, amunge ni mute aki niko kwa
Nimekufichia white.
Ah, unajua mi tulikuwa nafikiria mnacheka tu
Lady J.
Hata mi nilijua mnacheza.
na
Nimekumute too late.
But those are normal things. Kids will always play and talk about.
Hiyo ni normal, yeah.
Hata ako kwa mgongo vile tunaongea ameruka kwa mgongo, hataki kujua anafanya kazi.
Hata angekuwa kwa nyonyo hakuna shida, sisi wote tunaruhusu.
Aki akiwa shule mi ubambika yani. Ah.
Amesharudi uko sasa, we ni slave wako.
Hapana, ako na rash kwa mguu so alikuwa amepelekwa hosi jana so leo singempeleka.
Yeah.
Inakuanga vibaya ukiwa busy kukiwa na chai hivi, kukiwa na kimbikimbi hivi.
Haya. Haya, what is next? Tunaenda wapi? Umeenda kwa Don Palace Furniture hapo kwa nini? Haya, sasa tumekosa kazi ya kufanya.
Hapa ni Facebook. Ah, Lady J, nasikia Lady J ana bant mbaya.
Hiyo account ana band wapi?
Diana, ulikuwa unasema embassy imerespond eh?
Oh. Wanafikiria wacha nikuambie companies
J, Ombewa anaita companies wakuje kwa koti, wapande kwa koti.
chekesha.
Unajua hawajui ndio content yake, hawajui wao ni content, wanafikiria
Kesho.
Amepata new content anakuja akionyesha embassy kwa sababu mnanilipa.
atawasaidia.
That one I'm sharing with only my close friends.
Kwanza sahii najua anawaambia ouch.
Hiyo ni ya live yangu.
Sahii najua anawaambia, did you see the case on TV about Peter K? I am the one who put that man in. Mm? Alafu amwone ni mtu powerful.
Siwezi
Sahii atakuwa anatumia hiyo kuwaleta.
Na Rachel akiwa mjinga asikize Lady J ajue all endorsement zake zote zinaenda kwa Lady J.
Mimi nimesema afungue tu live, akishafungua tu live sisi tuna occupy live yake.
Anaenda kumnyang'anya kila kitu.
Hakuna kitu Rachel atauza hapa kwa hii TikTok. As long as I'm on TikTok, Rachel akifungua kuuza chochote, it will not happen as long as I'm here. Niko na yeye. Afungue kuuza simu, niko na yeye kwa mkundu yake. Afungue kuuza mkate, niko kwa mkundu yake. Pali penye anaishi nimefika kwa landlord wake na caretakers. I am on Rachel's ass till the day I die. Hivyo. I don't want no apology from her, Staki. She declared herself my enemy from nowhere.
D landlord umemwambia nini?
Oh, kwanza hata unajua kitu fani yenye sikukuwa hata nimejua. Kazini yangu hata ndiye ameniintroduce na caretaker wa Rachel.
Imagine hata sikuwa nimejua. Sema hivi kwamba mmejua huyu mwanamke anatusi watu hivi. Umeona hii? This person is not good for your community. Ala? Hivyo ndo vile iko. Tunaenda hivyo na hivyo. That is how it was. That is how it's going to be. Jacqueline anasumbuka, yeye hata akijaribu kusema mimi ni bully, yeye tutatuma video zake pia. Tuko na yeye.
Ambieni Jacqueline, Rachel Otuoma anafaa kufanya kuuza sera za brands online, na hii online ndio tuko na tushaharibu. It is too late. It is too late.
Hata akicall mara ngapi, mimi nimetuma video za Rachel, yeye ana call nini? Mimi I have sent videos of Rachel Otuoma, sina haja na call.
Diana,
Yes.
can you imagine that woman telling ule mwenye alikuwa anasema anafanya delivery that you've been body shaming women for over 10 years. You've been talking about mental health for over 10 years. Can you imagine?
Hata akisema Kenya anasema she's wasting her time.
Amemwambia you are the biggest bully na andike jina yako chini ati you've been sending letters to people's works, unakosesha watu makazi. That's what she's telling the phone shop. Phone shop.
Wacha Rachel aendelee kufanya kazi na Jacqueline.
She's been calling people on Facebook for over 10 years.
Haki msituwekee huyo mama haki.
Kwanza hata anaharibu, acha apige simu kabisa.
Tumecon people over 5 million.
Chekesha, chekesha.
Hivyo ndo anaambia huyo mama au watu wa phone shop
Hebu nipatie namba ya phone shop tena sasa nipige tena.
ati you've been conning over 5 million ya watu kwa Facebook.
Chekesha na mdomo yake. Hebu nipatie namba hiyo ingine tena ya nani? Ya
Ni phone store.
Ako na viewers wangapi?
Ni phone store.
Ako na viewers wangapi huyo mama?
Soma namba ya phone store, soma namba ya phone store.
Haya, sawa kiasi.
Soma tena tupige.
Lady J ako na views wangapi?
0.9K.
Haya, Diana ndio hiyo.
Unajua hii mvutano.
Haya. +254
Soma +254.
+2 7
Ehe.
282
Ehe.
700
84 nimepata.
84. Yes, ndio hiyo.
The number you're trying to reach is currently busy.
Guys,
Wako busy, wako kwa simu.
Please hold or call back later.
Mimi nimehold.
Safaricom is for you.
We Diana, si tupatie chai.
Eh,
Diana,
nimehold.
tutumwagie ile chai Diana. Comment section wamenituma.
Ngoja. Tuko busy. Na meanwhile mnitafutie email ya hiyo phone place tunawatumia
The
Huyo
email.
subscriber is not available at present.
anaongea anasema ati kazi yako ilikuwa ni kwenda kwa masaluni ukisongwa na kutoroka na pesa.
Please try again later. You have dialed is not available at present. Please try again later. The subscriber you have dialed is not available at present. Please try again later.
Okay, we are going to try once you're done with Jacqueline. Leo wacha nikuambie na nimesema hakuna company hata moja. Jacqueline anasema yeye ni thief, mimi ni thief juu niliiba nini yake. Yeye mwenyewe ni mwizi juu alituibia hapa kwa TikTok. Na nimetuma evidence ya hiyo company. Hebu nisomee email ya hiyo company, nitume evidence ya nani sahi.
haya, acha nikutumia, angalia WhatsApp Diana.
Hebu soma hiyo email, nitume evidence ya Jacqueline vile aliiba sahi. Leta. Leta. Okay, waya, wacha sasa nipige. Aha. Ebu block huyu Lydia.
Hello.
Hello, how are you?
Hello.
Hello, how are you?
I'm fine.
My name is Diana. I'm the one who called you about your company.
Yes.
Yeah, and I hear you received a phone call that I am a fraud, that I'm a con and everything.
I am sending you videos of Rachel Otuoma abusing women. And I'm also sending you videos and evidence of Jacqueline Ombewa, the woman that has just called you. That woman, Jacqueline Ombewa, I am the one who took her to court. She stole 9 million from TikTokers. She lied that she has schools in Nyanza and she did not have any school. I am the one who took her to court. I have evidence and I can send it to you now. So Rachel is using her to settle this cause. So please give me an email or a WhatsApp number. I send you the court documents. I took Jacqueline Ombewa to court for stealing 9 million on TikTok from us. I have all the evidence. If she's making any accusation against me, ask her to send you evidence where I stole any money. Mimi, I have evidence and I'm sending it to you, including the court documents. This number is on WhatsApp. Let me forward to you right now. I'm the one who took her to court. Alituibia milioni 9 akidanganya ya kwamba ako na mashule Nyanza. And she had no schools.
Artistic.
Even right now, she's still stealing from TikTokers in the name of a TikTok High Court. And she's been robbing us 24/7 every freaking day. I took her to court in Kisumu. I have the documents I'll forward to you now. So she's using this opportunity to try and clickbait you so that she can be the person who is using your company so that you can employ her. She doesn't care about Rachel. She's looking for relevance using this company name. That is what she's doing. I'm forwarding you the court documents of how she stole money, even an injunction that I put on her bank account in Cooperative Bank Kisumu when it was frozen after the court found out that she was lying about her schools. So I'm sending you everything. Ask her to send you evidence of me stealing money from anyone. I have evidence because I am the one who took her to court. Yes. And I am not joking about Rachel Otuoma. Rachel Otuoma cannot be a person that is insulting and abusing people with mental illness, including me and other people. And she thinks she can be an influencer. That cannot happen. If you people are okay with her behavior, we are going to be coming for your company. Because when you endorse a person that has no respect for women and no respect for children and no respect for the dead and no respect for minorities, because widows are a minority group. Mimi, I'm not going to get involved in an exchange with you people at people are calling there and there. No, I will use my influence and my numbers, and I will highlight your company as a company that is okay with an abusive woman. That is how I'm going to operate. For now, I am sending you the documents of when I took Jacqueline Ombewa to court for theft, fraud, and what she did. The charges that were against her when I filed the suit was coercion, and she lied that she's going to build a school for children with autism, and she did not do it. She stole 9 million from us Kenyans, and I am the one who took her to court. I have the documents. I'm forwarding them now. Ask Jacqueline Ombewa to forward you evidence of me stealing money anywhere. If she does, make sure you give it to me. Then we will stop this war. If she has no evidence and you are still paying attention to her, I am going to also come for your company for defamation, because she put you on a live and she was recording while you are endorsing and listening to her. And I will not leave no stone unturned. The issue was between us and your company and a social media influencer. And we called you out on the character of the person that you're working with. That is why. So I expected you people to give us a response based on what we have sent to you, and you do your research and you talk to Rachel Otuoma based on what we had said. It was not about Jacqueline Ombewa. But since Jacqueline Ombewa has become part of the team, I am ready, I am game, I am interested. I would love to be involved in this thing. So that is what we are going to do. So meanwhile, I am forwarding you everything. And I am also kindly asking you, tell Jacqueline Ombewa to show you evidence and forward you evidence where I stole. Mimi, I'm showing you evidence where she stole 9 million and I took her to court. I have the documents, and I'm also forwarding you videos of Rachel Otuoma body shaming women, Body shaming me personally. And I'm sending you a video of Rachel Otuoma talking about my mental illness, mentioning bipolar, and as a person that is an influencer, that is behavior that I am against as a person that is struggling with mental illness. I will not be okay with a company that endorses Rachel Otuoma. I will work moon, sun, morning, valley to make sure it does not happen. And this is not about anything personal. This is about character, integrity. That is what I'm talking about. So we are ready. Me, I have my numbers and my people who are supporting me. We will occupy. I'm waiting for a response from you. I have already forwarded you documents of Jacqueline Ombewa stealing money, and I took her to court. We were in court for over 1 year and 3 months. I've sent you everything. You can check it out. She stole 9 million. I've also sent you the injunction when she was stopped by the court to access her accounts after stealing. And I'm making a request to you. Send me or ask Jacqueline to send you any evidence where I stole money from anyone. Because I believe if you continue having these conversations with Jacqueline about me, it is touching on my character as an individual and as a social justice warrior. I believe in evidence and I'm affirmative about that. If there's anyone who's going to be having discussions about me or talk about me in any way, shape, or form, you've got to be talking with evidence. If that is not there, I am going to be asking you guys to be accountable for having that phone conversations with Jacqueline. I hope we are together with that. Sawa. So I'm forwarding.
Let me check what you have sent.
Yes, check what I have sent.
Okay.
Thank you very much. I'm waiting for your response. Haya, nime forward everything. Sawa.
Kuna watu wanaandika Riri Riri.
Who is the next?
Mtu mwenye Riri alikuwa hapa.
Who is the next person?
Kwani nini imehappen?
Who is the next person? Who is the next person? Who is the next person mwenye
Wacha tusikie watu wanaongea kuhusu Riri. Nini imehappen? Comment section.
Riri came here and lied to us.
Wanasema
She came here and lied to us. Huo mwanamke mjinga.
Alikuja kusema nini?
Ati hafanyi kazi na nani na Rachel, sijui contract iliisha lini and na ako kwa Jacqueline akisema otherwise.
No, bas hakuna shida.
Haya ni sawa. Twendeni nalo.
Si tunaenda kwa akaunti yake, kwani shida iko wapi?
Ameweka private, ameweka private.
Wanasema ameweka private. Kama anajiamini si atoe private.
There is no problem. She will not sell anything, my friend. We are here.
Ya akiwa private haezi uza.
Ala, si tuko hapa. Si tuko hapa. Si tuko hapa. Hakuna kitu Rachel Otuoma atauza. Akifungua platform kuuza.
Unajua uzuri wa unajua kwa nini nafind watu wakiwa full social media ndio wanatumia kufanya biashara. So hata akiweka private it doesn't make sense. Hata akisema wafanyi kazi na Rachel it doesn't make sense because Rachel's account ndio inawafanyia biashara. So the moment Rachel ako live tutajua anafanyia nani biashara. It's as simple as that.
Lady nani JB?
The word occupy
JB, tuko na
Hapa
Riri, occupy everything.
clip za Rachel Otuoma akitusi wanawake. Riri iko Kenya na tuko Kenya tuta occupy. Anataka vita. We will occupy.
Ehe.
Tunaenda kwa stall yake, tunaenda kwa stall yake, tunaenda huko kwa stall yake.
tutaenda hadi huko.
Tell her we will occupy. Si amekuwa hapa alafu akajifanya ako humble. We will occupy. Hatuwezi tusiwe na tuachane nayo hivyo. Tena mkiongea na watu kwa simu muwaambie we are ready to occupy. Hamwezi kutubeba ujinga. Mwenye Riri, are you ready kuingia vita social media? Are you ready for this war?
Naona apigiwe simu aambiwe we are coming for her. J ako huku anasema mambo za US
Kama kuna any company iko na haja na hii vita, then hiyo kampuni haiko serious. Kama kuna kampuni inaingilia vita ya social media, haiko serious.
yuko Lady J yuko huku anasema hiyo mambo ya US Diana alidanganya yeye hata kanyaga Amerika na alienda. Kwa hivyo watu wasibabaike, hiyo ni uongo tu.
Guys, mimi nikikublock huwa situsiani, I just block you. So wewe andika tu ujinga, I block you.
Na watu siwapite na hiyo akaunti ya Ombewa. Kwani hii akaunti ya Ombewa iweze kupitwa nayo? Ni nini anatuboa hapa?
Hata nashindwa kwa nini watu wajaenda kuoccupy hiyo judiciary, sijui judiciary court.
Ripoti ya account hadi ya board down kama manes. Watu wenye watu supported hadi mkaa huko kwenye mnakaa. Mnakuja nini kuandika hapa na matako imekaa sijui aje. Tokeni hapa stupid.
Lakini kama una bipolar, au uko kwa bipolar group uko hapa, mbona uko hapa umekuja kukua bita hapa?
Maji tokeni hapa.
Kama hauna bipolar leo tumenini dawa. Leo tumeboycott dawa. Leo tujameza dawa. Tafadhali. So mwachane na sisi.
Mtu anasema kuna akaunti nyingine ya Riri. Si mtupatie hiyo account. Na muambie hakuna siku watauza social media.
Ombewa. Ombewa ni mkundi wa wapi?
Wamedeclare war. Hakuna siku watauza hii mtandao.
Na nyinyi moderator hakuna kumute, block, wa block waende. Waende waandike huko kwenye wanataka. Hapa ni bipolars ndio wanafanya kazi.
Tuko na bipolar mbaya sana.
And very soon we are going for that court.
Tuliona red flags lakini tukapuuza tu.
Wacha niwaambie, ona Black Forest, Black Forest.
Mm?
Huyu mwanamke ashukuru Mungu nini familia ya Bwana si watu wako na nini wanapenda.
Mm?
Shukuru Mungu sana.
Ah, kuna ule sister yake mwenye walikuwa, kuna ule sister ya Otuoma walikuwa wamekosana na kuanga TikTok.
Na guys na wacha niwaambie guys, msisahau mwenye Don Palace ndio alikuanga wanakuwa ndio nini sponyo wake ndio wanakulananga.
Sasa wanapigia landlord.
Hiyo ndio 411.
Mnasikia wanapigia landlord, tebu zoom msikie.
Anaitwa Mildred nani?
Mildred Otuoma. Mwacheni Lady J, ile story ya kesi imeisha, sasa anaanza kuingilia story ingine. Mumwache huyo. Huyo huyo anapiga hiyo makamu aweze kuchukua hizo.
Badala ya kuja kuturipotia, badala ya kuja kuturipotia ni mfinye hiyo account. As simple as that. Yeye akipiga masimu nyinyi mnafinya polepole.
Ati Evans amefanya nini wadau? Hebu acha nikimbie huko tuone. Evans ana joke.
Na penye tunataka kumweka busy, wachange mingi, tunataka kumpea kazi.
Sikuwa nataka kuja, sikuwa nataka kuja kusema JB.
Ametaka kazi, wachange mingi.
Wamekaa US almost.
Sikuwa nataka kuja kusema JB umefika mbele yangu.
Wacha
Yaani niulize, Queen of Chika hawezi pata hata wifi portable?
wachana na wao,
Kai.
hawawezi hata
Nauliza tu.
roho zao na hizo pepo zenye walienda nazo, kila mtu ako tu yake kwa maisha yao, you know? Ah,
Evans amemwambia Rachel, achana nao watoto
na wachanga hata kwa kijiji kuna boma ingine nakanga tu kwa hiyo kijiji yenyu yenye watu wanaogopanga tu wanapitanga. Sasa the same as hapa, wao wametokanga Facebook, wewe ndio unajulikana juzi. Wao wamekaa Facebook, wamezeeka Facebook, wamekaa Facebook, wamelia lia Facebook, wameuana hadi Facebook.
ni Evans.
Hao watu wameuana mpaka huko, wakatoka huko wakaingia kwa imo, eh?
Wacha tumsikie. Akiongea vibaya kidogo tunaenda kumsalimia.
Bwana, ni mbaya. Mimi nimeona tu hiyo ni mbaya,
Na mjue Evans ni timu njaa.
ni mbaya manze. You guys, kama ni vita ya mdomo, mpigane vita ya mdomo. Going to an extent and yenye sasa mnaanza kuharibu nayo kampuni, hapo sasa ndio mnaharibu.
Tutaharibu. Si mmeendea makaburi.
Tutaharibu.
Tutaharibu.
Alikuwa amekosa.
We are very idle.
Yes, tumeagree amekosa.
Sasa hii ndio time nzuri ya kupita nayo account.
Tuwe sisi ndio tumempea pesa.
Sisi ndio tume, hata kama amebant
Nimeshatuma kila kitu sasa.
Oh, sawa.
ni uchafu yetu tu.
Evans ameshindwa kutengeneza mambo yao ya familia, akuja kupanga watu TikTok.
Why sasa muende muanze kuharibu kuharibu kuharibu, mmeanza sasa kuharibu mpaka kazi. Kama ni kutusi, mungetusiana venye nyinyi ni wajane, mulizikana kijane, munakaanga kijane, munakaa hata kama alikuwa amekosa
Guys, comment section. Team Bipolar. Tuende nalo, tuendeni nalo.
mungesamea, mungeongeana na kutusi.
Occupy, occupy kwa Evans, occupy.
Sasa kuenda kwa extend, mnaanza sasa kuingia makampuni surely.
Reject, reject, reject.
Occupy Evans.
Occupy, occupy, occupy.
Hata nilikuwa nataka kuambia hivyo, nilikuwa nataka kuambia
Hii vita
Eh, guys,
hivyo.
angeingililia.
anaingililia kwa nini?
Kulia kulia
Occupy Evans.
Eh, kulia kulia, occupy.
kulia kulia, akae kwa kona yake.
Akae kwa kona yake.
Msamaha, si munge call each other, mcall mseme
Nafikiria Menes ametoka kuapologize, mtu mwenye anamnyongesha ni rahisi.
Tulisema sisi ni bipolar.
Eh, imagine Menes amenini.
hapana manze, hapana.
Guys, reject, reject. Oh, hivyo tuende nalo. Salimieni your account.
Taking action ai, hapana.
We really want to show you people our level of bipolar.
Yeah, leo
Reject.
You guys
ini Bipolar FC na leo tume boycott dawa tujameza.
tuseme hii naye sasa mmeenda mungetusiana
Naitwa Bipolar FC na ninatuma videos 24 za nani?
Twende nalo wadau.
Za Jacqueline vile alikuwa ananitroll hapa kwa TikTok.
Sawa.
Nimetuma huko kwa huyo nani zote.
Kwa Evans guys, kwa Evans, kwa Evans.
Tunaenda kwa Evan sasa.
Kwa Evans wadau.
Nimetuma hizo videos.
nyinyi wenyewe mnatusiananga kinyinyi huko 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 huko. Hapana wazee, mnafanya vibaya kuingia kwa mambo sasa za kazi,
Wewe Diana, nunulia Lady J band nini wifi pota bana, anaomba bundles.
unaandika reject
Hakuna mtu mwenye hakuna, wacha nikwambie, sisi tuko na bipolar na hiyo bipolar yetu ndio ina operate sahi.
Anaingia vitu na hana
Right now it's bipolar time.
Yaani mpaka Koko ametoka Chokua na condemn hii tabia ya Rachel.
Oh, Choku.
By the way, ana spit wisdom huko kwa YTK, yeah. Anaongea wisdom kabisa.
Choku ako huko. Hebu mzungu Choku.
Yeah, Chokua
Hebu muweke tusikie.
Wacha niende kwa sawa.
ako YTK.
bwana.
Aya, nani alikuwa anaweka? Okay. White. Okay. Aya.
Block mwenye anakuja kusema Lady J ananichamba. Sitakangi mtu anakuja kuniripoti kwa kunini kuhusu chokora.
Diana, nasikia ati Menes ameapologize.
Yes.
We are not sitting down. We must notify the immigration of an organized fraudulent marriage that is about to happen. Rachel Kuji US.
Yes.
I'm behind you.
Yes.
We will use every dollar that I make.
Yes. Yes.
I'm behind you.
We.
Hiyo ndio inampatia kiburi, wanafikiria hatujui kenye wanafanya.
Nilikwambia niko nyuma yako, tutaenda nalo. We do not take an apology.
No way.
Yeah. Bipolar, we don't take by an apology. We are here ready for them.
Bipolar does not recognize apology.
Yes, we do not take. That is not a vocabulary we went to school to meet anywhere. Lazima tuandike. Rachel amechoma, afikirie kwenda Germany.
Msisahau Evans, ama mlimsahau?
Evans ni cockroach.
Zoom Evans, Zoom basi Evans.
Tuna zoom YTK. Sasa
Na by the way, unajua Menes akisharudi US, alikuwa ameenda Kenya ama wapi?
Oh yeah. What?
Asiakapa amejua it is going down.
Hapo sasa.
My dream doesn't go. Kamekuja kamekuja.
Wacha ni block huyu boss lady. Mi ni convict kwa sababu mi mamako ndiye aliniweka convict.
Hmm?
Guogles.
Na boss lady ni fan wako, anakuambia kenye imesemekana.
So
Ai, mi sitaki ujinga.
yeah, wacha hata kama kwa hiyo mrengo ingine, we don't take an apology. We are not going to allow watch a fraudulent marriage take place. We have a clip. We are notifying the immigration. We don't care.
Guy, achani, let us focus. Nimeblokiwa kwa Evans. Twendeni kwa Evans.
So yetu ukienda kwa Facebook, ukiangalia hizo video zimerekodiwa zimewekwa Facebook, if you go to the comment section, you'll be shocked. Are these the same people who were standing for Rachel when she lost her husband?
Like people say like, no, this is wrong. No matter hata kama hawapendi Diana, hata kama siku hizi na Diana, but the way she handled this situation, it's not the right, it was not the right way to do it. I hope she recognized that by now.
No, unasikia Jaja Uka vile amesema hapo chini. Amesema bora mtu asiguze Choku.
Auka Nicole. Hujai nitumia lion, niguse na lion.
Ah, mmesema tuende kwa nani wadau?
But Choku, now that you are here, what do you think is the way
Kwa Evans.
Unaambia conversation, wewe endelea kutuzimia Choku.
forward with Rachel? What would you advise her? Because me, imagine I'm not seeing anything, any solution.
Choku, mtu asikuguze, mtu asikuguze.
Unaona kama au karibu, unaona kama solution inaweza kuaje?
Me, I think, hi Auka.
I don't know.
Hi Auka.
Hi Choku, how are you?
I'm good, thank you.
Jamani, nimekumiss, bora mtu asikuguze.
I'm here for you.
Thank you.
Sawa, obi tu focus ndio akasema tuna flat. Sasa what I will say ni kuwa, I think Rachel, she just needs to focus more on the misunderstanding herself she had with Diana Rose and just to let it go than allowing other people to use her to fight their battles using her. Unajua? Because ukiangalia hata it doesn't even make sense. Mtu akikuja, mtu akiona kuna mtu anasema ti oh, unasema sijui na kumute, I mean, not akimute, oh, unasema sijui na kurecord na kusijui nini nini, sijui na viewing, sijui nasema unasemanga aje ile mtu akienda live alafu na kuzoom. What's wrong with that? Hiyo ndio inafanya mtu react venye the way she reacted. It is like there's just more into that. Unajua? And then also Diana coming with some proof kuonyesha kuwa ulikuwa unaomba pesa, mpaka ulikuwa unaomba pesa si shida, kila mtu anaomba pesa, it's okay. But ile kujifanya kwa social media like you didn't need these people, these people are forcing themselves into you, na wanakuja na proof kuonyesha kuwa you are lying, you really went to them, you even made a post asking them to you nataka another pesa, another mchango, which is also okay. You can do whatever you have to do, but just be honest, unajua. So that one didn't look good on her because afanya mpaka hata sisi ambao tuko hapa sasa tunatazama, tunasema like also you
Haya, tuende kwa nani Evans wadau? Aya. Na meanwhile mna occupy yuko na mna nini?
Priya anakanyaga Lady J.
Sasa hakuna kulala.
Makadara was just chilling. Ati wewe Geoffrey Makadara tu ndio umeona.
Nani wacha Red J jana ya siku akiwa Kenya. Na mimi nafanya maandamano vile mlibomoa kanisa, shule ifunjwe kidogo. Hapo ndio tumefikia.
Guys, tuende nalo kwa Evans, msisahau kuinject.
Ukivunja kitu ya mtu, Wakenya TikTokers na watumia gari muende mpaka Ntiwa, mupande kwa hiyo mlima, mufunje shule kidogo, mupomoe mabati, muweke chini.
Hashtag ni reject, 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 reject.
Malesbian to magei sahii ndio wanakula.
Msisahau reject, reject, reject.
Reject wadau.
Msisahau, mnacheka huko, mmesahau kureject.
Lazima
Msisahau, msiende kucheka huko, mna reject.
wacha nipigie Nakuru police station.
Don't forget that.
Waende wachukue Red Jacqueline hata yeye. Hakuna kulala. Si alianza hata pita airport, mark my words, ndio tumeanza na hakuna kupita airport. Sasa hii ndio atajua jui. Hiyo ndio passport atanyanganyiwa itumwe UK. Na yeye lazima mpati inyolewe.
Amemutiwa.
Ka koro abiro
Geoffrey anakuwaga na kichwa mzuri kweli.
idhi chamo ang'o? Kata ka bed ni akoso ni kos manade. Collins, guys follow the host. We hapana.
Ameshindwa kuongea sasa, mdomo ameshindwa. Guys, reject, reject, reject. Twende nalo, twende nalo wadau. Reject, reject, reject.
Duchess official.
Mnifollow, mnifollow watu wangu, mnifollow, mnifollow guys. Mnifollow mabeste, mabeste zangu mnifollow, my good people.
Nani Evans?
Mnifollow please.
Umenielewa, si ndio?
Hata
My lovely babes, mnifollow.
Ah, Collins, kabla mja.
Analyze hii.
That clip does not come out clearly. She could have analyzed Rachel directly. So kujaribu kutumia misamiati kidogo kidogo ile ya huko Shatala Primary pale amezaliwa, it doesn't make sense to me. We are hitting the nail on the head.
It's too late already, so ajue venye atamuongelesha. Diana, ulikuwa unaniongelesha, nilikuwa nimetoka, nilikuwa mbali na simu kidogo.
Hapo we did not need any rhetoric language Babati kutumia na nini. He was supposed to hit.
No, mimi naweza defend Baba T. Unajua nitamdefend aje? Unajua Rachel ana behave kama mtu amechizi. So akienda direct atamwangushia uwazimu. Nyi mnaona Rachel ako sawa venye ana behave. Anajaribu kuondokea nooks na nini?
Hapana.
Cause ame realize ni content creator mwenye hajitambui. Cause honestly speaking, like jana I was like, ouch. After hiyo kelele yote bado Rich ana nini anaingia anasema siwezi argue na mtu ako na bipolar. Like we didn't expect that. You understand? So huyu Baba T ashajua kuna mwenda wazimu mwenye amehide behind ambassadorial jobs hapa TikTok. Eh? Anajua kuna nini brand ambassador chizi mwenye ni kama advice yake direct inaweza fanya aanze kuscream, na ndo kwa maana amemwambia you do, ukitusi mtu anyamaze, you don't have to continue.
Guys, I support JB.
Hmm? Ah, hivyo ndivyo nasema, yani si ati
Mimi I think JB, I still stand. Unakumbuka huyu mama tumeambiwa amenunua shamba Kangundo. This is a strategy of michango.
Yeah.
My conscience is convicted. The greedy Rachel is still eyeing money on TikTok. And the only way is to come as a TikTok depressed new brand widow to try and attack people who are very close that we never expected her to disrespect, to deny. So let us not substantiate her well-aligned trait of coming to con people on TikTok again.
Alo, alo ni mtaratara to advise Rachel publicly means there is no private contact. Hiyo nayo ukaa ukijua hivyo.
Yeah.
Because he's condemning, angenyamaza wangekuwa na private nini, angemuadvise na nyamazie, ajifanye asikie.
Exactly.
Inamaanisha there is no private
Hata mimi na support.
Huyu msichana ameenda
conversation.
Yeah.
amekaa chini, ni mwizi kama 310, akapanga vizuri, nitaenda nitukane wale watu walikuwa karibu na mimi, nijifanye mimi ni mwendazimu wa niret, and then I will ask for rehabilitation help.
Na guys, sinasikia.
Kuja aibie watu hapa milioni 20, aenda ajenge gorofa. It is not coming home.
Guys, sinasikia ni huyo Baba T.
Unajua hii tabia ya Rachel, Baba T anaweza kuwa pia yeye ako shocked just like all of us.
Exactly.
Na anajaribu kujidistance from having any private.
Baba T na ndasikia ndiye alimpatia hizo ma endorsement.
Yes, ye ndiye nasikia alimguide. Maybe pia yeye ameshtuka like all of us.
Yes. Enda alimpatia.
Eh?
Baba
Yeah, Baba T is
Pia
T ndo nasikia
shocked.
yeye hakuona hii side.
alimpatia hizo ma endorsement, but the way Baba T is talking is like is very much disappointed na Rachel. Hata venye ameongea, the point is just pointing Rachel, ni ile ameongea kimacho, hataki ku name majina, but ukisikia hiyo speech yake anaongea yes.
Hataki kuguza chizi. Hataki kuguza chizi.
Yeah. And that is the way brands are supposed to talk. Lakini hizi point zote zinalenga Rachel. I think Baba T is so much disappointed. Juu yeye ndiye alimpatia hizo mavitu na nasema there's a time unaongea, there's time. Diana, tuko na wewe. Na mimi sasa hapa ni haya basi.
Na ujue serikali ametumia tactics yenye watu wengi hutumia kwa hii mtandao, wanataka Diana ndio wafanye mchango or anything, na hii ime backfire na ime backfire vibaya. Sijui Rachel anaenda kuanzia wapi.
I'm making it clear to you, there is no threat. There has just been no reason for me to address you. Make sure there is a reason for me to address you, because if I do, my friend, matako zako zitalia mbwata. And you know it. Sawa.
So mimi the only reason unaonanga, and I'm repeating it again because I know where unanga akili na nakurudia tena. The only reason why unaonanga I sometimes don't go for you is because I have a brain and I recognize that as a person who has depression like me, you struggled with it and I was there for you and you were also there for me. That is the only reason. But don't be fooled, my friend. I can run you to the pits of hell. Don't be fooled. Don't make me bring things that people don't know here. Don't ever be fooled. Usijaribu. Usijanganywe. Mtu asiwahi kukudanganya, Okaro. Let nobody lie to you. For now, you are not my focus. Na hiyo Arizona, Rachel Otuoma, utaionea kwa Viusasa. I can assure you, Okaro has no capacity or financial ability to invite you to the US. Write it down. Umesikia? Hana. Tuende tena kwingine. Na hiyo marriage mnapanga, hakuna kitu itafanyika, it will not work.
Diana, ndio nilikuwa nataka kuuliza, kwani mbona tu Otuoma akufe alafu Okaro akuwe na new fiancé na kuna watu wanaenda US?
Ehe, next.
I was just thinking loud. Comment section ndio wameuliza.
Ati kuna nini?
Mbona after Otuoma amekufa ndio Okaro ako na new fiancé, amedivorce na Rachel anaenda huko na alikuwa oe?
Chekesha. Chekesha.
Kwani don't they know the new president only recognizes heterosexual marriages and not homo? Do they know?
Sisi tuko bipolar.
Unajua? Sasa siku hizi hakuna marriage za kudinyana mrengo na wapi.
Sisi tuko bipolar. Mimi am in bipolar, niko ndani ya mkundu ya Rachel Otuoma. Mimi niko bipolar sahi, nataka kununua torch yenye nitakwenda nataka kununua torch. Mukiniona tu live na torch na nguo ya black, mujue nimekuja kutafuta kaburi ya bwanangu. Itakuwa live ya giza na ninakuja in black, uchi wa mnyama. Nitakuwa na torch peke yake, uchi wa mnyama. Hivyo ndo vile itakuwa. Mimi mnafikiria nyinyi ni wenda wazimu? My friend, you've not seen a mad person. Nyaka bondo tek to tari kiaya ane majaneko ma adwa mineko ma pieri barre. Mimi ndio nataka kukupatia uende wazimu. Nataka kukuonesha uende wazimu, my friend. Nataka sasa ujue kwamba mimi ni nyakosoko, nano pong'o bur. Dhako mowuok kuma ne ji nosethoe mochako chier mowuok mowuotho. Iwinjo? Duk sirit kaka nonyuola. Adwa iri kendo adwa lemoni. Duk kaka nonyuola. Iwinjo? An kodi. Iwinjo? Mondo wang'e ni chuor ng'ama adwa manyo, idwa, yani wadwa manyo liend chuora kodi. Iwinjo? Ada manyo liend chuora kodi Rachel Otuoma kago thera gi toch. Ta aelo ni nyima. An kodi. An kodi Rachel Otuoma. Adwa wuotho kodi ma ka Otuoma ok owuok e lowo mouloso kodi to ok anyaka soko. Niko na wewe. Nataka kutembea na wewe mpaka utaona Otuoma anatoka kwa kaburi akikuongelesha. Niko na wewe. Na nimekuambia Rachel, you have not seen a bully. Mimi Rachel, I have officially declared niko na wewe. Na itakuwa every day nikifungua live, it will be Rachel Otuoma, Rachel Otuoma every day for an hour. Every day for a freaking hour. And I'll be following everything you're doing. Popote unaenda na uchunge. Anywhere utakuwa unaenda, ukiendesha hata gari chunga, uangalie ni nani yako nyuma yako. Nimetoa kila kitu zangu, watu wangu wako nyumbani wote. Everywhere you'll be going, ukienda popote, ukienda sokoni, ukienda everywhere, niko na wewe. You will have no peace, just like my husband's lost grave. Mpaka ile siku nitapata kaburi ya bwanangu, ndio utakuwa na amani. Bado nataka kuanza kuitafuta. Na ile siku nitafungua live uchi wa uchi, itakuwa saa 6 usiku nikiwa uchi na torch peke yake. Tutatafuta kaburi ya bwanangu tukiwa na wewe. Na nitaitana Otuoma atoke kwa kaburi anisaidie. Aitane bwanangu pia akuje, atafute bwanangu pia. Pale wafu wako nitaita mfu wako pia akuje anisaidie.
Aniite bwanangu anionyeshe pale amezikwa, tufike pamoja. Ada deal kodi maka Otuoma ok ochung' ma oloso kodi to ichiena ok anyako soko mera. Hey. We. Hey. Sini kuma ndio imetuconnect na wanaume. Kuma yangu ndo itaita Otuoma bwanako na kuma yangu ndo itaita na Otuoma ataita bwana yangu. Nitakuonesha uganga ya kuma. Mimi nilikwambia mimi kuma yangu ndio uganga yangu na ndio nguza yangu. Nitakufundisha vile kuma inavyofanyika. Umesikia? Kwa vile we si mama mlezi, nitatumia jina ya mamako. That is the one I'm going to use. Sawa? Na Rachel nimekuambia it is either nitakufa before you ama ukufe before me, ndio kutakuwa na peace. Umefanya mtoto wangu alie, Rachel Otuoma, my child, my baby. Ai. Ai, madawa nimeweka kando, niliacha kumeza madawa juzi. I am not taking any medications. I am free from medications.
I hope uliambia Ray we are not friends na Rachel.
Niko na wewe,
I hope you told Ray.
niko na wewe, niko na wewe.
Uliambia Ray, Diana?
Nilimwambia.
Wakati Ray alikuuliza, hapana, mwambie si best yangu. It's a different person.
Imagine watoto wangu wamerudi therapy juu ya Rachel. Watoto wangu wamerudi therapy juu ya Rachel Otuoma. Na hii 21st ndio tulikuwa tunaenda kufanya memorial service ya baba yao. Alafu Otuoma ananiambia niende nikatafute kaburi ya bwanangu kama tumeprepare memorial service on the 21st. Alafu watoto wangu wanaona kaburi ya baba yao inatafutwa kwa TikTok with a nobody, a chokora, anomena, a beggar, a useless polipoli hapa kwa TikTok. Mwanamke mwenye mpaka padi yenye anatolea damu ni wanawake wanamnunulia kwa TikTok. Eti anakuja kuni mimi Diana. Eh? Hey, Rachel Otuoma. Hey, yawa. Hey, hey, hey. Nimekuambia jitayarishe. Utaamuka upende usipende, na mimi nakuambia nitakuita usiku nikiwa uchi. Nimesema kuma yangu ndio itaita Otuoma mume wako kwa kaburi. Ataamka na atakuwa anatembea na mimi akienda kutafuta bwana yangu na kaburi ya bwana yangu. Otuoma, your husband must call my husband, ndiye anionyeshe pale amezikwa. That is what is going to happen on this platform. And I have told you, mimi I am a shameless woman. Never will I have shame. Na nitaleta sura ya huyo nini? Huyo mtu wenu wa Don Palace. Huyo bwana mwanaume mwenye unamtomba huyo wa Don Palace, nitaleta sura yake hapa. Na nilete video juu rafiki yako wa ndani ndiye alikuwa na kurekod mwanaume akiingia mkipanga matanga ya bwanako. Ndio maana ulikuwa unakataa tusipangishe na ufungue mlango. Siku ya kwanza bwanako alipokufa ulikataa mlango isifunguliwe kimila na desturi zetu, juu ulijua ulikuwa umetombwa kwa hiyo nyumba hiyo siku bwanako ile siku alikufa. Sasa nitaita Otuoma mimi and I'll call him by right juu alikufa kwa nyumba ukitombwa. Nitamuita aluongo chuori mabi ankodi. Nataka tupimane uenda wazimu Rachel Otuoma. Niko na wewe sawa.
Kaende kaende.
Kifo cha mende.
Sasa Mkodezi ametoka kuita Otuoma saa hii kumwamsha. We pia unamwamsha jamani.
Nani ameita Otuoma sahi?
Mungodesa na waste time.
Sumungodeza amevaa nguo za kichawi ati anaamsha Otuoma.
Mungodesa na waste time kuita Otuoma. Mungodesa hana ukoo na Otuoma.
Muna akuje pole pole, akuje pole pole.
Ana waste time. Ana waste time akuje.
Team Bipolar Team Bipolar tuko hapa Moon, kuja pole pole.
Mwambie akuje. Wacha akuje tumfundishe vile uchawi na uganga inafanywa ya kuita watu. Wacha ku waste time. Mungodes, wacha kuja nikufundishe uganga na uchawi. Hakuna kitu najua. We bado uko kwa baby class, hakuna kitu umejua. Wacha ni block hii mwenye anakuja kuita hapa na anajiita Mokuru ati piganeni kabisa. Tunapigana na mboro yako umbwa hii. Guogni. Eh. Ati Recho ati ananiambia ati huyo bwanako mwenye ulimwacha, mtu mwenye anatombwa na bwanake amefungua mdomo akiona kwa kiti, unatombwa kando ya bwanako mbele ya watu, mbele ya bwanako, unakuja kuniambia ati niliacha bwanangu. Gai, we mwenyewe hata hukuheshimu huyo bwana yako. Mwanamke gani ako na akili analeta mwanaume kumtomba pale bwanake yuko? Bwana amekaa kwa kiti na unatombwa mbele ya bwana. What's wrong with you? Ati unakuja kuniambia hapa ati uko na akili. Nyaka no tek totar, nyaka no ofuoto ming kachieth jakwecho kaguok. Ati wewe ni rafiki ya Okaro. Wewe ni rafiki ya Okaro na mnashikania mwanaume mmoja. Ulikuwa unanyonga na Big Daddy kwa nini? Na suruali ya navy blue. Mimi Recho, you are rocking the wrong boat. You are Nani, wacha we usinipigie
Ama nini? Ama kala blue ni ya Big Daddy, juu hata ya ile Puma ya Nyakosi ilikuwa navy blue.
Guys,
hata hivi majuzi.
Ilikuwa brand gani?
Hivi majuzi. Hivi aki huyu mtu mwenye ananipigia, haki ya Mungu gosh, wacha kunipigia simu boss.
Ama hiyo ndio nini? Hiyo ndio ewe.
Hivi majuzi story ya mchango ilileta shida kwa nini?
We?
Story ya mchango ilileta shida kwa nini?
Kwa hivyo ni navy blue, navy blue.
Si kwa sababu Big Daddy alikuwa anataka pesa ya rent, wakasikizana na Recho eti akuja afanye mchango kwa platform ya Big Daddy ndiye apate pesa apatie Big Daddy, na Big Daddy akamwambia akikataa atatoa nini zake, atatoa nudes zake. Kwani mnafikiria tujui? Na niko nayo. So maombi yako tuendelee, omba. Mwanamke bomba kinyongi.
Sasa alikuwa ananyonga na Big Daddy, na Big Daddy ni wa Okaro.
Ghasia.
Okaro anajua.
Ghasia, imagine wanawake wenye wajiheshimu mnang'ang'ania mboro takataka hizi. Ala, ati unaniita online widow. Wewe ni kinyongi widow. Kinyongi widow. Hey, hey. Kinyongi widow, mimi niko na wewe. And by the way, I'm triggering you. Fungua live. And the next live I will open, your life will never be the same again. Your life will change from then. Mi bado hata si.
I know what you're doing, Diana. I know what you're doing because I know what you have.
Yeah. Yeah. Kinyongi widow, fungua live.
Yo,
It is at this moment she knew she fucked up.
mi nilianza kumhurumia kitambo, lakini hajihurumii. Hata kama unafikiria Otuoma sijui hayuko, hautaona aibu. There are people used to respect you. Sasa watajua wewe, yani you've always been lying to people.
Yake alikuwa anaenda kutolewa, alitombwa na mwanaume. Hii takataka hii.
Hata heri ule wa US mwenye walienda naye kwa hotel kama Otuoma ako hai.
Imagine. Eri ule hata alimpatia kitu. Hii ni chokora. Alafu unajua hapa kwa cameras anajifanya ati she's such a good woman, ati sijui a virtuous woman wapi? Virtuous woman wapi? Na ni wewe ni utumishi kwa wote.
Kuna mali ya kulipwa? My God.
Yeah.
Wa?
Na Don Palace ameoa.
Guys,
Ako na bibi.
Bibi ya Don Palace ninamtumia kila kitu.
We.
Guys, ndio nimenunua keki na ngoja masaa ya live ya Diana.
Nani Black Forest?
Hmm?
Kama hauna nini, kama hauna app ya Telegram kama mimi, itabidi tu download.
Niko na app, siwezi kosa.
Guys,
App niko nayo.
follow me if you haven't. Kindly, kindly follow me if you haven't.
Don Palace anaweza kupost Rachel. Kwa nini akose kupost Rachel na anamtomba? Hai, kwani mnaniambia kwani si boyfriend yako lazima akupost?
Hata
Kwani nyinyi wacheni niwaulize.
hakuna employer ana behave hivyo. Hakuna employer ana behave hivyo.
Wacha niwaulize, boyfriend zenu hawapostingi? Your boyfriend will post you. Hamjaonanga maboyfriend wakipost watu?
Sisi wa bipolar hatuna watu.
Ya hii?
Kwanza mimi bipolar yangu iko siwezi pata mtu.
Ati ananiambia ati niende ni ati mi ni kibogoyo. Umeangalia meno zako Rachel? Meno zako zinakaa kama randa ile ya kukata mbao. Meno zako zinakaa kama meno za Peter Kioi.
Lakini huko ndani hana meno. Huko ndani hana meno.
Na Peter Kioi mlimalizana mpaka takataka. Kwani Peter Kioi ni mtu wa kutombana naye Rachel wewe? Takataka.
Ala.
Kwani nani ajui chuki yenye iko kati yako na Peter Kioi?
Every day I need the body of Jesus.
Kwa ile watu wanaita Peter Kioi meno 12, we pia ujihesabu hapo. Umesikia? So mimi nimekuambia mimi nataka tupimane sasa. Fungua live. Tupimane, mi niko sawa. I've given you a reason to open your live. Now open your live, my dear. Fungua live unichambe.
Every day I need the body of Jesus.
Umesema Tektotara respond.
To respond. Anionyeshe nguvu zake.
Because it is a good, because it is a good, oh. Every day I need the body of Jesus.
Of Jesus.
Bipolar.
Every day I need the blood of Jesus. Because he is good, because he is good. Every day I need the blood of Jesus. Every day I need the blood of Jesus. Every day I need the blood of Jesus. Because he is good, because he is good. Every day I need the blood of Jesus. Every day I need the blood of Jesus. Every day I need the blood of Jesus. Because he is good, because
Leo hatunidi dawa.
Kwani hata jana hukumeza dawa we Black Forest? Hata jana hukumeza?
he is the blood
Siku meza, alafu najua uko kwa nani, kwa nani, kwa Nyanyarukia tumeambiwa ati dawa ndio zinafanyanga tunakaa kwa kamera.
Eh?
Tunafaa amesema tukimeza dawa kama 20 pieces ndio zinatuwekanga kwa kamera.
Ati unajua the funny thing about this life, ati some people think they are the ones that have the right to go low while others don't. Ati wewe ndio uko na right ya kugo low on other people, lakini others cannot have nini? Hawezi kuwa na uenda low na wewe ndio uko na right ya kwenda low. Ati si tukienda low sisi ni watu wabaya. My dear, me I don't have a name to protect. My name is my vagina. Umesikia Rachel? The only thing I have to protect ni kuma yangu na iko hapa chini. The rest nothing. Umesikia? Mimi jina yangu ilishaharibika kitambo before hata nizaliwe. Umeelewa? So there is no name I have to protect. And besides, I know mimi silalangi na machokora. Hakuna mwanaume yote mwenye ninajua unaweza hata kuongelesha. Nimekuambia hata mti ambaye inanitongoza, hata ukipata mti ambayo inanitongoza haiwezi ikakuongelesha Rachel Otuoma.
Hata inzi ikipita kando yangu juu ya manukato niko nayo, haiwezi taka hata kukaa karibu na wewe. Umesikia? You low class piece of shit.
Kitu ile ilinishangaza ni yeye kusema kumbe ile message ulimtumia ya wazungu ilikuwa ni ya business. Yeye aliitana around,
Yeah.
Na yeye alitwist ati alikuwa anapewa wazungu.
alitaka watu wafikirie ati umemtumia wazungu.
Namtumia wazungu, mzungu gani anaweza taka Rachel na hizo miguu zake kama za praying mantis?
Unajua hakujua utaleta hiyo message. Alimake watu wajue waone ulikuwa unamtafutia watu.
Mzungu yupi? Mzungu yupi atataka Rachel na miguu zake zenye zinakaa kama praying mantis? Nani? For what? Wataongea lugha gani? Rachel doesn't even understand English properly.
Ni kizungu hakuelewa.
Wataongea lugha gani? Wata communicate nini? Hai, kwani wa Amerika kwani wataongea naye nini? Ati amtake, amwambie I love you. This is a child of poverty. The people I was sending to Rachel ni watu wenye wako na hela and they know how to smell poverty. They run away from it. My dear, ati wakutake. Wakutakie nini? Umaskini ama? You are a leech. The people I sent to you, they were coming for business, period. They were not coming to change your life or to marry you. Any man that I know would never associate with you for marriage. I've said you're a child of poverty. Usiwahi kusahau hiyo. Ala, ati wakutake. Mtaongea nini? Mtaongea nyakabondo tektotar ama mtaongea nini? We mwenye hata hivi kifo ya bwanako ndio imefanya, yani mtu mwenye kuoleka ndio imefanya akaanza kukula kuku. Kama ungekuwa umeoleka na footballer ungekula hata kuku, hata ungejua hata fried chicken ni nini. Hivi majuzi si ndio umeanza kuendaenda kwa mahoteli juu watu wameanza kukupeleka. People have had felt pity on you. Ni wakaanza kukupeleka hata ukaanza kujua hoteli inakaa aje wewe. Ati wewe unasema ati wazungu nimetuma kwako ati walikuwa nakutaka, wakutakie nini my friend? Ai, ghetto fabulous. Ai.
Diana, Ghetto Fabulous. Namaanisha nini? Mimi na Rachel tujaenda shule.
Ai, ati nilikuwa namtakia ni mimi. I was sending those people to give you business. I felt sorry for you because I know you are a woman that is currently struggling. Ai. Kelsey, hakuna madawa tunakunywa, hakuna madawa inakunywa hii wiki. Watu wa bipolar this week hatukunywi dawa. Saa hii tunatafuta betari za torch zenye tutafanya nayo kazi ya kutafuta kaburi ya bwana yangu. Nothing else. Na kaburi ikikataa kupatikana, tunaamsha Otuoma. Otuoma anaenda kuita bwanangu atuonyeshe pali kaburi yake iko. Tukishapata ndo tutaachana na Rachel. Ala.
Umesema till then.
Tutaotoa Otuoma atoke kwa kaburi na wheelchair. Atakuja kutafuta pali matanga ya bwanangu iko. Ala.
Watu hata anateseka pia kama amekufa.
Yes, atatoka na wheelchair kuja atafute bwana yangu. Na nitampatia torch atembee naye. Ye pia nisaidie kutafuta kaburi ya bwanangu. Ninaita mfu wangu pia. Ala, kwani what's the big deal? You cannot disrespect my dead husband and you think I'll respect yours. I'm going to disrespect yours the same way and I'll give you 10 times more energy. That is how it's going to be. Ati ulikuwa unaita bwana yangu takataka. Unaita bwanangu takataka. Mimi niliwahi pepeta bwana kwa kiti. Vile ulikuwa na pepeta wako mpaka mgongo yako ikakuwa kombo. Wewe umeonanga vile unatembeanga wewe? Ulipanguza mavi mpaka mgongo ikakuwa kombo. Wewe unasema nini? Me, I never labored, my friend. Hai? Ndio ukule sukuma tap tap. Ndio ukule nyama tap tap. Una tap tap na usiku kucha unapanguza mavi. Ati wewe unakuja ati unaniambia ati bwanangu ni takataka. Kwani unafikiria mimi pia bwanangu ni takataka kama wako? Ala? Wako alikuwa takataka hata kwako mpaka ulikuwa unamwacha unatombwa mbele yake. Nani sasa bwanake ni takataka?
He? Ni mimi ninakuaddress, nataka unifungulie live Rachel. Nionyeshe nguvu yako Nyakabondo tek totar. Tangna. Tangna adwa ni mondo ing'e ni an gi ther mar chuma, abiro bedo kuomi ma wiyi barre. Tema. Nataka tutatofautishana kwa makuma, utajua kuma yangu ni ya chuma. Nimekuambia mimi Rachel niko na wewe. I am with you. Niko na wewe na nikwambie mimi sina jina. Sina jina, jina yangu iliharibikanga kitambo sana. And unlike you, mimi nimekuwa married many times. Umesikia? Nimekuwa married many times. I've been married in one place for one, even for 4 days. Kuna mahali nilioleka hata 4 days. Kwa hivyo mimi kwa hiyo area niko 100%.
Diana, mwambie ulishachoma paka negative yote ulichoma.
Yeah.
Oh, yes.
Ati mtu mwenye anapepeta mboro ya mwanaume miaka 10 ati anakuja kuniambia ati bwanangu ni takataka. Na umepepeta mboro miaka 10, ukipepeta 5 years unapepeta the rest of the 5 years unapepeta mboro ukipanguza mavi. Ati we pia unakuja kuniongelesha takataka. Ikudho chund dichuo gi kafurudut. Gi furudut tibiro na ni ibiro loso kuoma. Hey, yawa. Eh? Mimi sikuwahi bembeleza mboro ya bwana isimame. Ati wewe unatusi bwanangu na ulikuwa na mwanaume alikuwa anasimamishiwa mboro na manini na vijiti ndio isimame.
Nasikia kukuomba msamaha on Rachel's behalf.
Ulikuwa unasimamisha mboro ya bwana na vijiti.
Nasikia kuombea Rachel msamaha guy.
Ati wewe pia unakuja hapa ati una
We Rachel, you were warned. Na ukajifanya mjeuri. Nani ako wapi? Okara ako hapa comment section ana tap tap. Ukiinjektiwa. Ouch. Na unajua wewe unaambiwa na nini? Na facts. Wewe unasema ni takataka, yetu hujui hata venye alizikwa. Juu si wengine tunajua. Wewe hujui alizikwa aje. Unamuita takataka. Guy, wale wananiambia relax wewe. Wewe Lizi wewe. Wewe Lizi. Haya nimemute. Kinialao niombe msamaha nitamwombea.
Ati mmesema ilikuwa inasimamishwa na mti kama ile mandizi iko na mandizi. Anyway, I need the burudi of Jesus. Hi Gladys.
We. Ngojeni guys nicheke nitaongea.
Na mjue Recha alirudi nani Glada alirudishiwa pesa na Miskara. Sisi tu ndiye hatujarudishiwa. Miskara pia sionekane kwa hii TikTok. Huyo naongea comfortably. Comfortably. Anyway, alikuwa ameprepare kuni kudisappear juu after 6 months alikuwa anasema nakufa na akufi. So alikuwa amejipanga kudisappear. We history yote ilikuwa ya Miskara.
Don Palace wana post girlfriend yake. Kwani ni kesho? Si watu wanapostingi ma girlfriend haya? Eh? Na hizo maviti zenye wanatengeneza na mafudhi ya elephant. Maviti zinanuka. Mimi na ukumbuke uliwahi songa kando ukatomboa mpaka hata huko kwa hiyo workshop. Na ni rafiki yako tu ndiye aliniambia. Hivi kwamba unafikiria mimi ninaweza kuwa karibu na wewe na sipati information yako? Do you think me I get close to people for nothing? Why do you think me and Bansi were close?
We
What? I need the blood of Jesus.
Hey. Ati wewe pia uko na nguvu ya kuniaddress. In chieth. Hii address nga in.
Eh? Muulize nani aliniambia bwanako alikuwa amekufa kwa nyumba. Si bwanako alikufa kwa nyumba? And the first person alijua bwanako alikufa kwa nyumba ni mimi. Nilijuaje? Na sikuja kuongea hata before kina Cindy wajue. Nani alijua? Unataka tuongelelee vitu, si ndio? Anyway, bado siko hapo. Mimi ni sile siku nitaita bwanako, ni ile siku tutakwenda kutoa, tutaenda kutoa torch, tunaenda kutafuta bwana yangu. Hiyo tu. Kwa hivyo we nifungulie live na kungojea, niko na wewe.
Di. Recha akikuja aombe msamaha utamsamea?
Can never be watu wa bipolar.
Mnaona hapo nini nani parapet? Simezi dawa leo, wacha ni kublock umbwa hii. Mnaona hapo kwa hiyo comment section ya Don Palace, Don King vile wenye wameandika. Endeni pale muwaandikie congratulations lovers. Tuendeni pale hivyo kwa hiyo post yao ya Don Palace yenye ameweka, tunasema congratulations lovers. Wonderful lovers. Endeni mcomment up. Najua wanaenda kutoa comment section. Haraka haraka tukawasalimie tuwaseme congratulations for their wonderful relationship. We are good people, we love people, we have to make sure tunafanya nini? Tunawa congratulate. Ah, wapi ile simu yangu ingine nikawa congratulate.
Yeah, guys, let's go, let's go. Ndio hata mimi ndio hiyo nimewaandikia congratulations.
Nendeni kwa Don Palace
Haya, new couple in town.
Si hii ni Bipolar FC, Bipolar Club, new couple in town.
Hapa ni bipolar. Leo hatujameza dawa.
Hakuna madawa zimemezwa leo, ni za bipolar sasa.
Ah, ah, hatumezi. Yeah.
Ah, wacha tuende. Umesema ni Don Palace?
Yeah.
Acha tuangalie Don Palace. Don Palace Furniture. Na nani Abigail ulipata pesa?
Ya, nilipata si nimekutumia WhatsApp.
Eh?
Angalia WhatsApp.
Eh. Oh, ulipata. Okay, kama ulipata pesa, nataka tupate tutumie watu watano tunawajua. Tunaenda pale kufanya reviews kwa Google za Don Palace. Haya.
Sawa, tebu angalia WhatsApp.
Recha ako live kwa nini? Kwa Don Palace anauza.
Account ya Don Palace. Ako huko ndani? Account.
No, ya Recho, ya Recho, ya Recho.
Haya, tuende huko.
Hakuna kulia, kuvamia.
Basi hivyo. Ni kufika huko na vile inafaa. Tunafika huko una report harassment huko juu na account yake ndio unaenda kureport account na unaandika hapo congratulations nini kinyongi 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 mistress kinyongi widow kinyongi mjane.
Ati kinyongi mjane. Oh Jesus Christ. Oh Rachel. Ah ah. You need to calm down. You need to talk less walai guy. Hata kama alisema hataki advice. Ah, too much. You need to rethink and to turn into a new leaf.
You can't fight every day, every time you're shouting on TikTok. By the way, mumeona clip ni anko yake ama nani anaongea TD? Wakisema ati wanashangaa hapo.
Nani huyo?
Sijui ni bwana ni ati si bwana. Sijui ni anko yake ama ni nani kwa familia. Niliona wapi Mbaba akiongea.
Hebu nisharie saa hii.
Akisema ako huko ushago. Ngoja nifikirie kwenye nilipata ndio niweze kujua kwenye nitaitoa. I was scrolling guys, nikaona mzee fulani.
Yeah.
Guys, hebu niambieni iko wapi? Akisema they are shocked that nani alizika bwana ashafika online kushida akishout na kupigana vita na watu. They are shocked huko ushago like kwani alikuwa azike bwana apumzike, like ilikuwa furaha yake. She didn't take her time hata kumourn bwanake vile inafaa, akakimbia kuja hapa kupiga kelele. Like that guy ana nini? Anashangaa like ana nini, anashout aje huku online even after one week, one week after amezika bwana, ako na audacity ya kukuja kutusiana na watu. Guys, I'm trying to think, ndio mnaona hata words zinapotea juu akili bado inafikiria ni wapi nilimuona. Ngojeni nifikirie, nitumie TD. Somewhere I saw him somewhere.
Wait Glado, ona hiyo clip ilikuwa ya lini? Mwenye alikuwa na address ali address lini?
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.